Mabwana, hapa tumeitana katika harakati yetu ya kuitana hapa si kwa jambo lingine isipokuwa masala mazima ya huyu bibie. Hali yake imekuwa ngumu. Hakuna jambo lingine isipokuwa mazingira ya binti yangu Asha. Kama ilivyofahamika au kama tunavyofahamu, shida kubwa inayomsumbua ni figo. Tumejitahidi kupita maeneo mengi aina mbalimbali, mashariki, magharibi, kusi wal kaskazi, lakini bado milango migumu. Kama mnavyofahamu kina dada, tulijaribu mpaka kutengeneza mazingira ya kupimwa sisi wenyewe figo, labda pengine katika sisi mmoja hapo figo yake inaweza kufanya kazi, lakini hicho kitu kimekuwa kigumu. Nadhani ninyi kina dada mashahidi katika hilo. Sasa basi, gharama ambayo iliyotamkwa ili kuweza kuokoa maisha yake, hata nikisema niuze kibanda hiki haiwezi kukidhi mahitaji. Milioni 250 tunaipata wapi? Hali zenyewe zilivyokuwa ngumu hivi, tunafanya fanyaje hapo? Hebu kwanza kina dada, naomba ushauri wenu, tunafanyaje juu ya hili?
Kweli kaka, kwa swala hilo mtoto wetu tunampenda na tunapenda asijute kwa vile mama yake katoka. Tunampenda leo kesho na sisi tumshughulikie apone. Lakini kwa hali mimi nilionayo kaka, sidanganyi, hali yangu ni ngumu. Sasa sijui kwa mwenzangu mimi mdogo wangu, si unasemaje?
Kwa kweli dadangu, mimi mwenyewe kama unavyosema, hali yangu ngumu tena ngumu. Sina biashara ndogo wala kubwa. Kiufupi kakaangu, sina pesa.
Mafuta. Na wewe swala lako unalichukuliaje? Maanake sisi tunavukukuruka, tunakikilika, tunafanyaje, lakini mwenzetu hata ushirikiano japo kidogo tu kuonesha. Maanake sikuelewi kabisa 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 kabisa, ni katika mazingira mazima ushirikiano, tunaishije namna hii wakati ndio mtoto wa kiume ambaye ndio baba wa familia badala yangu?
Baba, unajua mimi sina kazi, sina nini. Sina kibarua chochote kile ninachokifanya. Umeona bwana? Labda sijui tumuulize shemeji amekuja na mpangilio gani au na mipango gani.
Bwana Ndimbo, hali halisi ya kivita kama unavyoiona.
Ni kweli nimeelewa vizuri na kila kitu ambacho kimeongeleka hapa nadhani kimeeleweka kwa kila mtu. Na hili swala ni zito sana kama linavyoonekana. Binafsi kwa hali yangu ya kiuchumi niliyokuwa nayo sasa hivi, kila mtu nadhani ananifahamu vizuri. Hata kama nitauza ile nyumba ya urithi siwezi nikasuluhisha hili tatizo. Ila kuna swala mimi na mwenzangu tushalifanya, kama nyie hapa mlivyosema mmeenda hospitali mmepima kuangalia figo zenu mkagundua kwamba hazifai. Ila mimi na yeye tulienda kwa dokta akatupima na akathibitisha kwamba ya kwangu mimi inafaa.
Bwana wewe, unajua hili jambo liko serious. Sasa mambo kama khalifi hapa mimi sipendi. Na kama toa figo weka hapa ili maisha mengine yaende.
Mzee wangu anapokuambia mimi sina utani na naongea hivi nikiwa na akili zangu timamu kabisa kwamba nilienda hospitali na binti yenu tukapima, dokta akasema kabisa kwamba ya kwangu inafaa, naweza nikamsaidia.
Ndimbo mdogo wangu, umeishikilia hili swala kwa umakini. Uko tayari kutoa siku yako moja Ndimbo ndugu yangu?
Ndio dada yangu, kwa swala la Aisha kitu chochote ambacho kinaweza kikamtokea naweza kumsaidia.
Ndimbo rafiki yangu,
Ndio kaka.
kweli ndugu yangu, hayo maneno unayozungumza ni ya kweli kutoka moyoni mwako?
Nadhani kaka yangu unafahamu sisi ni wanaume. Ukimpenda mtu unakuwaje? Mimi kama Kama kijana wa kiume nina haki ya kumsaidia mpenzi wangu na kumpambania ili aweze kuwa sawa. Siwezi kabisa kuruhusu apotee kwenye kitu ambacho naweza nikamsaidia. Niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya Aisha kwa sababu nampenda sana.
Wewe kama kweli umeamua kujitolea nafsi yako mwenyewe kwa radhi, toa ili tuangalie dunia hapa inavyozungumza. Afanye utaratibu, apelekwe kunakohusika, akafanya hizo taratibu za huko, ili tuangalie maisha mengineyo yatakayokuja badala ya haya.
Oho. Ah, vipi?
Kaka
Kama kawaida. Ehe. Kikao kinaendeleaje au kimeendeleaje?
Kwenye kikao tunamshukuru Mungu, kikao kimeenda vizuri kama Mungu alivyopanga, wala hakuna tatizo. Si eti dada?
Wala hakuna kilichoendelea huko. Ameahidi atatoa figo.
Unasemaje?
anachoongea dada yetu hapa hivyo hivyo. Huyu ndugu yetu sijui kama iko sawa au amechanganyikiwa.
Hivi we ndugu yangu, una akili timamu wewe? Eh? Umefikiria mara mbili? Eh? Ndio maana nilishakwambia fikiria kwa umakini kabla hujatoa maamuzi. Tumezaliwa tuko hawa wawili, mimi na wewe. Unataka kuniacha kwa sababu ya mwanamke? Una uhakika gani kama atakuwa na wewe? Eh? Hapo hata ndoa bado. Unataka utoe figo yako kwa kumweka mwanamke?
Kweli unachokisema. Yaani upo sahihi sana. Yaani umefikia hatua mbaya. Yaani usichukulie rahisi rahisi tu bwana shemeji. Yaani hilo swala so jepesi.
Sikiza nikwambie. Mimi rafiki yako, huyu shemeji yako, huyu dada yako. Jaribu kuelewa ndugu zako.
Naona tayari mshaongea vya kutosha na tayari nishaelewa. Kwa hiyo niache katika maamuzi yangu. Kila mtu afanye kitu anachojisikia.
Nyamaza wewe. Maamuzi gani ya kipumbavu kama hayo? Maamuzi gani ya kijinga kama hayo? Eh? Mbona unakuwa kama sio nani mtu ambaye hata sijui niseme nini. Yaani sikutarajia kabisa. Sikutarajia. Eh?
Na kitu ambacho natakiwa nikwambie, watakiwa ukielewe ni kitu kimoja. Daktari anahitaji posho, kwa hiyo jiandae.
Mmemwona jamani? Eh?
Ndugu yangu.
Mnamuelewa jamani? Mnamuelewa? Muoneni, muoneni alivyo. Ah!
Bwana Ndimbo,
Ndio daktari.
mimi hapa nimemaliza kila kitu. Kwa hiyo naona niwape ruhusa nyewe mwelekee nyumbani, na mnachotakiwa kuzingatia ni maelekezo ambayo nimewapa. Mtakiwa mzingatie, na pia msisahau kufanya mazoezi. Kwa sababu swala mnalotoka kufanya ni swala kubwa sana. Kwa maana hiyo mjitahidi sana kuzingatia ambayo nimewaelekeza. Hizi dawa ambazo nitawapa ndio ambazo mtaenda kuendelea nazo. Alafu baada ya muda wa miezi miwili naweza mkarudi mjiangalie. Kwa hiyo bwana Ndimbo, ndio hivyo. Wewe ugue pole bwana. Haya.
Bwana wewe. Kwanza nashukuru binti yangu yuko katika hali ya usalama na amani. Kutokana na hali ilivyo, sitaweza kukuruhusu huyu ukawa naye ukawa unamtumia tu unafanya kile unavyojua wewe. Hivyo vitu kwangu bwana havipo. Fanya mipango uje kuoa kama kweli unampenda na unamtaka. Uje kuoa. Hiyo si vitu gani ulivyovitoa, si kufanya hivi vitu vya kawaida kama mtu kumpa maji ya kunywa tu basi kesi imeishia hapo. Sijaona kilichoharibika hapo. Ila kweli kama unamhitaji lete posa. Katoka tajiri mwingine mimi nakula muamala, kesi imeisha. Twende baba. Twende. We! Hebu mwachie hapo, mwachie. Sio kwamba kama unampenda wewe lete posa nyumbani. Yule ananukia bado mdogo. Akitoka tajiri mimi naozesha mchezo umeisha. Wewe vipi bwana? Unataka kijinga hapa?
Umeona ndugu yangu?
Inabidi umwambie asikie.
Nilikwambia mapema, fikiri kabla ya kutenda. Amejali mtoto wake tu, lakini sio wewe. Huu sasa ni mwanzo, uko mbele itakuwaje? Tondokeni.
Naam, karibuni.
Mzee wangu shukrani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Hali zenu hapa nyumbani?
Kadri ya hali tuko vizuri, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, si nyinyi huko mlikotoka.
Huko tunapotoka kwema kabisa.
Letea habari.
Na kabla ya yote nijitambulishe, mimi naitwa Amrish Paul, Nyangi ndo Manyanya, handsome boy, Mr. Black. Nimekuja na mwenzangu hapa anaitwa Mwembe.
Karibu sana Mwembe.
Asante sana mzee.
Karibu sana.
Asante sana. Huyu katika familia Mshamba Mabadi, yeye anahusika.
Naam.
Kikubwa kilichotuleta hapa sisi ni tumekuja kuleta posa. Na posa hii inaelekea katika binti ambaye anaitwa Asha.
Mmekuja na mzigo kamili au mmekuja kujitambulisha tu?
Si kila kitu tumekamilisha.
Lete kwa vitu hapa.
Baba, unapokeaje barua ili hali unajua Asha ni mchumba wa mtu?
Nyamaza. Mchumba wa nani? Mchumba wa nani? Barua yake umekula wewe. Posa yake umechukua wewe. Kukanyaga uwanja hajakanyaga. Kumjua simjui. Wewe unataka kutegeza habari gani hapa?
Lakini baba,
Hakuna cha lakini.
Kaka, huyu asitupande kichwani. Tunaitaka shughuli sisi. Mpaka lini tunamsubiri huyu?
Wewe ndio maana uelewi. Wewe unataka Asha kae hapa hapa tu basi azeke hapa hapa wote mvi kama mimi basi hapa hapa tu kila kitu hapa hapa tu. Maana yako ni basi apike uchawi. Ili tujue kabisa kwamba hawezi kuolewa kwa sababu mchawi. Asha anaolewa. Mimi ndio msemaji wa mwisho katika huu mji. Kina dada, nachozungumza ni kwamba hakikisheni Asha kuanzia sasa anakaa ndani, hatoki nje. Hakikisheni ya kwamba anafanyiwa mambo yote mle ndani kuanzia sasa hivi. Nyinyi ndio mtajua sasa vya kumfanyia humo ndani, kama ndimu, pilipili, bizari, vitunguu, humo humo ndani kila kitu. Mabwana, haya nyinyi mmepanga tarehe yenu kuja kuoa lini? Maana kimesema ananukia yule bado mbichi.
Sie tarehe kila kitu tushakamilisha, kila kitu.
Haya, mnakuja lini?
Kwa vile nyie mshakubali, sisi tumekamilika, hata kesho
Ndio. Aya, njooni.
We nenda yo.
Anaolewa tena kwa dufu hasa.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Sisi leo hii hapa yaani mshapika pombe tuacheni walevi. Ruksa iko wazi eh. Bwana Mwembe, bwana karibu sana bwana.
Asante bwana.
Inshallah khair inshallah.
Haya bwana.
Haya, asante.
Karibuni.
Unaona kanzu inapenda mji. Kina dada, kubwa kilichokuwepo kuanza sasa hivi, panapo dagaa, panapo chumvi, panapo kitunguu, panapo bizari, panapo nini sijui, hivi vitu lazima tuwe makini navyo, tujue tunapata wapi. Masala ya kuni sijui vikorokoro na nini, barua imejitosheleza hii. Haina wasiwasi, barua ni nzito. Matokeo yake sasa utakuja kufungua ndani utakuta vikaratasi vimejazana, utacheka wewe.
alo, Ndimbo, vipi?
Mimi nasema hamna shida. Tuombe Mungu.
Huku barua imetoka eti Asha anataka aolewe.
Barua hii anakula baba. Mahali kishaletwa kwa mashangazi.
Yaani mimi sijalizia hili jambo hata kidogo.
Kwani yule kwa balaa pale pale.
Nakuomba uje sasa hivi, mimi nipo nyuma huku nakusubiri.
Mwenye shoga yake, mwenye rafiki yake, mwenye jamaa yake, mwenye si watu wa vikoba huko, si vikorokoro si na nini.
Usipite njia ya mbele. Ukija pita huku nyuma mimi nakusubiri huku nyuma, maana huko mbele kikuona baba itakuwa mtihani.
Hapa kila kitu kiko vizuri. Asha kesho anafanyaje hapa? Anaolewa. Sisi tumeelewana vizuri? Hela ya barua ninakula mimi baba. Alafu nyinyi sasa mtasubiri hiyo hela nyingine itakayokuja. Sasa ndio mimi napata kikili kikili za usiku kugawana kitanda na mke wangu nyinyi hata mkuwepo.
Umekosa busara huna, kwa haya mambo nayo yaona, umenifanya nayachukia mapenzi. Oh, no, no. Taswira yako staki kuiona, moyo wangu na usonona, kila nikikaa napokuona moyo unadunda sana, na nahisi uchizi mapenzi yameni.
Haya, kulikoni?
Yaani wewe mzee, nilikuwa nakuona mtu mmoja mstaarabu sana. Yaani nilikuwa nakuona mtu mzima mwenye utu, mwenye ubinadamu, lakini umekosa hata uso wa aibu. Unanifanyia hiki unachonifanyia kama vile una mtoto. Nimefanya mema mangapi? Wewe mzee, nimekukosea nini mpaka unanifanyia hivi? Nimetoa maisha yangu kwa ajili ya binti yako. Hivi kweli wewe unataka kumwozesha binti yako? Uone hata mema niliyoyafanya kwa sababu ya pesa, unakosa utu kwa sababu ya pesa.
Kati ya mimi na wewe, nani baba mzazi wa Asha? Nani baba yake kati ya mimi na wewe?
Yaani wewe mzee una haya kabisa usoni.
Bado hujajibu swali, acha kuandamana bila bango.
Baba hata
Nyamaza! Mdudu we. Kizabizabina mkubwa we. Mzandiki, nuksi mkosi bajuruni. Husfadhuli kerubu mkubwa. Figo si kama mtu kumpa udongo tu mjamzito. Wana kutabala hapa. Sasa bwana, nakuomba tafadhali, naomba nisikilize kitu kimoja. Mimi ndo mwenye mji huu. Na mimi ndo baba mzazi wa Asha. Hapa ndoa hakuna. Tangu wakati huo mpaka sasa hivi.
Anaishi na Asha. Anamchezea tu bila sababu ya msingi. Wanapendeza na zinaa inayofanyika hapa. Mimi uso wangu nauweka wapi hapa? Halafu unakuwa eti baba sijui kitu gani sijui kitu gani. Wewe mdudu wewe. Ndoa hapa hakuna, fanya safari rudi kwenu. Kesi imeisha. No discussion, okay? Washenzi nyie.
Baba!
Nyamaza.
Baba, mimi nataka niolewe na wewe. Kwani baba wewe nimekukosea nini eh? Nimekukosea nini? Kwani hutaki kusikiliza hisia zangu?
Nyamaza ndani.
Sitaki baba, nimekwambia napenda Ndimbo.
Kenge we, ndani.
Sitaki baba.
Nimesema ndani.
Sitaki baba.
Wewe, usitafute balaa hapa.
Sitaki. Baba.
We mdudu we.
Baba, napenda Ndimbo.
Wewe. Wewe nitakukosea lazi ya dunia unayo uchungu hii. Kenge we. Na wewe mbwa ndio umefly tena. Manake mtu anataka kuja kuoa ili aweke nusura, wewe humtaki. Ila mtu anafanya zinaa wewe ndio unampenda. Wewe una maisha gani? Na ndio maana umekaa kama mchawi kuolewa hata uolewi mdudu wewe. Katafute mji wako wa kukaa, sio hapa. Wala. Wewe unakosa adabu bwana katika uwanja wangu.